Baba mkwe wangu alikuwa anaumwa na pressure.
Hapana mama,
Lakini juzi siku ya Ijumaa mimi nilikuwa nakaa mtaa chini, akanifuata akaniambia, ukisikia kelele yoyote pale pale nyumbani uje.
Ndio.
Nikamwambia kelele gani tena? Akaniambia kelele tu yoyote, mimi sitaki kukuambia ni kelele gani, uje pale nyumbani. Nikamwambia kwani kuna ugomvi baba? Akasema mimi hamna ugomvi wowote, mimi na familia yangu tuko sawa. Ila mke wangu kaenda kuchambua kahawa, kaenda kurudisha gunia ndani, lakini ukisikia kelele njoo. Nikamwambia sawa baba, nitakuja. Akaniambia njoo tena. Nikamwambia nakushika mkono huu, umwangalie mama mkwe wako, utakachokula usimnyime.
Ndio.
Mama yako mkwe hana msaada wowote.
sina msaada, sina ndugu, sina ndugu, sina baba, sina nani.
Nikamwambia kwani baba unavyosema hivyo kuna kitu gani hapo? Akaniambia mimi nimehisi Mola wangu ananiita.
Baba mwenyewe hana ndugu.
Nikamwambia hapana baba, labda una matatizo ulipokuwa unafanya biashara zako, mtaji wako umekata. Kama mtaji wako umekata baba, niambie, mimi niko tayari kwenda kukopea hata braki nikupe mtaji. Akaniambia mimi sina shida na mtaji, ila mimi kuna mahali nitaenda. Nikamwambia mahali gani pako niachie mke wako, mbona unaniachia majukumu ambayo mimi sitayaweza? Akaniambia ndio hivyo nimekuambia, hapo mahali nitaenda na lazima hapo mahali nikienda utasikia kelele, na naomba ukimbilie nyumbani. Kama mlango uko wazi, uchukue funguo ukae nayo na uwe karibu na mama mkwe wako. Kweli leo nikasikia kelele, nikafika hapa nyumbani, nikaambiwa baba mkwe wako kafariki. Amefarikije? Akaniambia jana saa 6 usiku au saa 7 alinivizia nimelala akatoka. Mimi nikajua kaenda chooni.
Ndio.
Nikapitiwa na usingizi, nikashtuka saa 9. Kushtuka saa 9 tukawa tunamtafuta hatumuoni. Tukasema labda ameona mwenyewe hawai hospitali Mawenzi foleni, maana hospitali waga anaendaga mwenyewe. Tukaenda hospitalini Mawenzi tukamkosa, tukarudi Pasua tukamkosa. Kuja huku tunarudi na njia Mahindi tunamkuta, mbona pale kama kuna mtu. Kwenda shemeji yangu akiwa ananieleza anashuhudia, anaona kipara cha babu Isaya ambao ni baba yake. Akaniambia basi ndio hivyo, babu Isaya yuko kule kwenye mahindi kajinyonga. Kwa kweli mimi sikuweza kwenda, mimi nilibaki nyumbani kama alivyonieleza, kukuta mlango wazi, ubaki ulinde mlango.
Oh, hapana,
Na kweli nilikuta mlango uko wazi.
Ndio.
Hapo hapo.
Na kiujumla ukitazama labda nini hasa kimepelekea, ni gomvi au tu ni ile hali kwa kawaida?
Hamna ugomvi wowote wala alikuwa na shida, alikuwa anaishi na familia yake vizuri
hamna baba, hamna tena
Ndio.
kabisa.
sana sana,
Sasa labda sasa mnaomba nini kwa jeshi la polisi? Maana mama ameshindwa kuzungumza kabisa.
Hatuna chochote tunachoomba, ila tunaomba tu watupe moyo wa kuzika na leo tuweze kuongea lolote baya kwa ajili baba mwenyewe aliona umauti wake, na umauti wake unakuwaga una sababu.
Ndio.
Kwa hiyo ile ni sababu.
Ndio, ndio. Ndio.
Maana kama aliaga na kanikabidhi mke wake akaniambia nimwangalie nitakachokula nisimnyime, nadhani umauti wake ameuona. Tuweze kusema kwamba labda kuna tendo limefanyika au alikuwa na ugomvi.
Na ndio.
Hapana, ugomvi ulikuwa hamna, na familia mpaka na majirani tuko vizuri.
hamna baba.
Tuko mtaa Kaloleni, halmashauri ya mji wa Moshi. Mnayezungumza naye Ndama Ndama Masule, mwenyekiti wa serikali za mitaa ndani ya mtaa Kaloleni, kata Kaloleni, halmashauri ya mji wa Moshi. Na vile vile tunayezungumza na nyinyi kwa pamoja, nyinyi waandishi wa habari, mimi ni katibu wa baraza la wenyeviti manispaa yote nzima lenye wenyeviti wote 60 walioko halmashauri ya mji wa Moshi. Lakini tunapozungumza na nyinyi Banana FM 980.7 na tukiwa katika hali ya mwakilishi ya gazeti la Mwananchi, naomba nizungumze na nyinyi na niwafikishie taarifa wa Tanzania kama jinsi mlivyokuja kuchukua taarifa kamili. Nimekutwa na tatizo kubwa kwenye mtaa wangu wa Kaloleni. Mzee mmoja anaitwa William au kwa namna nyingine wanamuita Mzee Odinga. Baada ya kufahamika kwa majina hayo ya William Mzee Odinga, mzee huyu tumeishi naye ndani ya mtaa wa Kaloleni, kata Kaloleni, zaidi ya miaka na miaka, mi kabla sijawa kiongozi, na mpaka sasa hivi mimi nina miungo Kadhaa ya utumishi, miaka 10 na kitu ya utumishi, yani zaidi ya kuchaguliwa mara tatu. Nimeshuhudia matukio mbalimbali ya watu ambao yamejitokeza kama ya mzee William kwa kujinyonga, na wameshajinyonga watu zaidi ya wanne mbeleni ya mzee William katika hali ya uongozi wangu, na huyu amekuwa ni mtu wa tano katika hali ya kujinyonga. Lakini imekuwa ni utatanishi dhidi ya kujinyonga kwa hao watu. Watu wengine wanaamini kwamba ni mambo ya kishirikina, lakini serikali kama serikali hatuamini mambo ya kishirikina. Na wengine wameamini ya kwamba kujinyonga kwa watu ambao wameshajitokeza ndani ya kata yangu au ndani ya mtaa wangu wa Kaloleni, halmashauri ya mji wa Moshi, ni kutokana na hali ya maisha magumu. Familia inashindwa kuwahudumia wale ambao wako katika hali ambayo ya ugonjwa au ya kuteseka au hali ya kuhangaika katika hali ile. Mimi nilizungumza na moja ya waandishi wa habari nikielezea ya kwamba familia kama familia zifike mahali fulani ziweze kuwasaidia watu kama hawa wanaokuwa wako katika hali ya kuteseka. Si wagonjwa tu, bali kuna walemavu, bali kuna watu wanaokuwa wamekelekwa na mambo mbalimbali katika hali ya jamii na familia na taifa kwa ujumla, na hao wengine wanaokuwa katika hali ya ugonjwa. Kwa hiyo wakawa wako katika hali ya kujichukulia maamuzi kama hayo, ambapo maamuzi kama hayo sio sahihi, bali tulikuwa tunaomba kama sisi viongozi wa serikali husika ya Tanzania chini ya usimamizi wa mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan awamu ya sita, kama kuna mtu ana tatizo aweze kuonana na viongozi wa serikali, viongozi wa familia, viongozi wa ukoo, ili waweze kuweza kuwasaidia watu kama hawa, na sisi tuweze kupokea na kuwakilisha kwenye eneo husika. Kuna waziri wenye dhamana ambaye anahusiana na hali kama hiyo. Kama tuko tayari kupewa ripoti kwa kupitia nyinyi waandishi wa habari na kuwaelekeza wale watu ambao wanateseka na wagonjwa au na walemavu au na watu ambao wamekwazika kwa namna moja au nyingine, sisi tuko tayari kuwapa ushirikiano nyinyi waandishi wa habari.
Maana awali kwa waliofika mapema walihisi mzee atakuwa amenyongwa.
Kwa jinsi nilivyopigiwa simu ilikuwa ni saa 12:08 nikiwa bado niko nyumbani kwangu Kaloleni, maeneo ya Mbezi Mwisho, barabara ya Dampo, nikiwa nimepumzika. Nilielezwa na moja ya mwananchi aliyojitambulisha kwa jina jinsi ilivyokuwa, akinieleza ya kwamba mheshimiwa kiongozi wa serikali, mwenyekiti, kuna tukio la mtu inaonekana amejinyonga au yuko katika hali ya kuning'inia juu ya mti, tunaomba ufike katika eneo hili. Nilifika baada ya kuinuka na kufanya shughuli zangu za kujiandaa katika hali ya kunawa. Nilifika ilikuwa saa 12:20, na ndipo kweli nilipoenda kufika nikamkuta mke wa marehemu William ambaye alikuwa yuko katika hali ya kujinyonga, na moja ya watoto wa mzee yule ambaye kijana yule anaitwa Peter William, nao waliokuwa ukuwepo wakiwepo moja ya watu waliokuja kushuhudia yapata watu kama sita, kwa sababu lilikuwa jambo halijafahamika zaidi. Ndipo nilipoanza kuuliza na kutaka kujua ni nini chanzo kilichotokea. Mzee huyu alitoka saa 6 usiku akiwa kama anaenda kujisaidia, lakini kumbe alikuwa haendi kwenda kujisaidia kwa sababu alikuwa amevaa shati na t-shirt na suruali na viatu na soksi. Ina maana kumbe alikuwa na jambo lake zito. Na ndipo baada ya muda mfupi ilipofika majira ya saa 7 na kitu usiku, mama alisema mbona mzee ametoka nje na hajarudi mpaka sasa hivi? Ndipo alipoenda kuamsha watoto wake akiwepo Peter, ambapo na yeye ameshiriki katika hali ya mahojiano ya jeshi la polisi. Walieleza kwamba alitoka, na baada ya hapo kwenye majira saa 8 familia ilitoka kwenda kumtafuta mzee na kisha hawakuweza kumpata kwa usiku ule. Baada ya asubuhi ya leo, mmoja ya watu wanaokuwa wanafanya biashara mbalimbali ndani ya mji wa Moshi, mama mmoja aliyekuwa anaokota makopo kwa ajili ya kwenda kuuza au kwenda kupima kwenye kilo, Aliweza kumuona mtu yule na kisha akarudi akisema, nimeona kuna kitu fulani kwenye kichaka fulani, wakati akitegemea kuokota. Kuna mtaro pale alipofia marehemu William, kuna mtaro unaopitisha takataka na maji machafu, huwaga unaleta takataka mbalimbali kama inavyofahamika plastiki au makopo. Basi aliondoka yule mama na akashindwa kuokota yale makopo na kuenda kukutana na mtu aliyekutana naye, na baada ya hapo taarifa ndio zikaenda kusambaa na kufikia katika hali hiyo, ambapo baada ya mimi sasa kuripoti ripoti hiyo kwa yule dada aliyepewa mwenye namba ya simu, ndipo na mimi aliponipigia simu na mimi kisha nikaanza kuwasiliana na jeshi la polisi. Niliwasiliana na jeshi la polisi kuanzia polisi kata na uongozi wa polisi wilaya na kisha uongozi wa kata akiwepo afisa mtendaji pamoja na diwani wa kata Kaloleni na Sumaliki. Yote hayo niliyaelezea nikiwa katika hali hiyo, na kisha baada ya muda mfupi polisi waliweza kafika na kuja kufanya mahojiano na moja ya familia na viongozi waliokuwa tumefika na kueleza juu ya tukio zima ambalo limetusikitisha sana sisi wana Kaloleni na sisi viongozi, hususan mimi mtaa wangu wa Kaloleni, ambapo sasa yapata sasa maiti ya tano katika hali ya kujinyonga katika mazingira mbalimbali ikiwepo nyumbani na kwenye pori na kwenye msitu wa Lau Mabogini.
Kwa majina anaitwa Suleimani Ali Habibi, ni mkazi wa kata ya Kaloleni. Kwa kweli nimesikitishwa na tukio hili. Ni tukio ambalo limetokea katika mazingira ya kutatanisha. Nikiwa kama mwananchi wa eneo hili, tulimfahamu mzee Odinga kama mzee ambaye hana matatizo na mtu na ni mzee ambaye alikuwa akitoa ushirikiano katika jamii yetu. Kwa kweli tumeishi naye kwa mazingira ambayo sio mabaya sana. Kwa hiyo tukio hili limetokea katika mazingira ambayo sio mazuri, ambayo katika jamii yetu hii imekuwa ni tukio la kusikitisha. Na kwa kweli mpaka sasa hatujajua ni nini ambacho kimeenda kumsibu mpaka akachukua uamuzi huu ambao ni mzito, ambao ni uamuzi ambao kwa kweli katika jamii hata vitabu vya dini vimekuwa vikikemea jambo hili, hasa swala la kuweza kujitoa uhai, ikiwa ni Biblia, ikiwa ni Qur'an tukufu, imekataza jambo hili. Kwa hiyo ndugu wanaandishi wa habari, swala hili limekuwa ni gumzo na limekuwa ni swala ambalo limeleta tafurani katika kata yetu. Likiwa ni swala ambalo si la kwanza, limeshatokea matokeo kama haya. Kwa hiyo ni swala ambalo tunaomba kwamba ushauri mkubwa kutoka katika serikali iweze kulizingatia hili na viongozi wa dini mbalimbali waweze kulikemea swala hili, ikiwa ni makanisani, ikiwa ni misikitini, waweze kulizungumzia swala hili kwa undani zaidi.